Hii ni PPTV Habari.
Basi awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia baada ya kusikia kilio cha wananchi ambao walikuwa wengi zaidi ya 1,000 baada ya kutokea lile tukio baya kabisa ambayo halijawahi kutokea katika mkoa wetu. Na Mheshimiwa Rais alimwagiza Waziri wa Madini ndugu yangu Anthony Mavunde kuja na kuwasikiliza wale wananchi, na lile eneo lilikuwa linamilikiwa na mtu ambaye kulikuwa na prospective license ya kufanya utafiti, na Mheshimiwa Rais alisikia kile kilio cha wananchi kuomba lile eneo basi wamilikishwe wao. Mheshimiwa Rais alitoa maagizo hayo, na leo Mheshimiwa Rais ametuma leseni mbili kwa ajili ya kuwakabidhi hawa wananchi ili waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa leseni, sasa watafanya kazi yao vizuri sana. Kikubwa ni waombe tu leseni hizi zisiwe mwanzo wa kugombana, msianze kuitarafiana, msianze kushikana mashati. Leo hii mkuu wa mkoa nimekuja kuwapeni hizi leseni vizuri sana. Sitaki niwaone ofisini kwangu kwa kosa la kusema pasenti sijui asilimia sijui mmetoana shati mmetoana. Hapana, kila mmoja aende akafanye kazi kulingana na mikataba yenu ya kikundi chenu. Tafadhali sana, ninawaomba sana. Leo hii mnaweza kuwa wamoja kwa sababu mna njaa. Kesho hamtakuwa wamoja kwa sababu mtaanza kupata hela hapa. Na bahati mzuri mimi wala sijashiriki kwenye hivyo vikundi vyenu na wala sipo, na wala katibu wangu wa chama haupo. Mmenielewa? Mimi wala sipo. Hakuna kiongozi wowote wa serikali ambaye yupo, na hata mwenyekiti wangu wa CCM mkoa hayupo. Hizi leseni ni nyewe wenyewe, na wale wengine hata siwajui. Mimi namjua diwani tu hapa, Namjua diwani tu hapa.
Nipo hapa mkuu.
Basi jamani, mkafanye hizi kazi kwa mantiki moja tu ya kwenda kusaidia familia zenu, lakini pia mkawasimamia na wale wananchi wangu ambao walikuwa wengi wako huko chini, mkawalipe stahiki zao. Nendeni mkagawanye migao kulingana.